Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kuniruhusu na mimi niweze kuchangia kwenye marekebisho ya sheria hizi kwa maana ya sheria ya ushindani na mabadiliko ya sheria mbalimbali namba 2 ya mwaka 2024. Mheshimiwa Naibu Spika, nitaanza kwa kuchangia sheria ya ushindani ya mwaka, mabadiliko ya sheria ya ushindani ya mwaka 2024. Na kwa utangulizi, Mheshimiwa Spika, mimi ninaomba nianze kwa kutoa ushauri. Sheria yetu ya ushindani ya mwaka 2024 inasimamia ushindani huru kwa maana ya fair competition, na wakati huo huo inasimamia sheria mbalimbali zinazohusika na kumlinda mlaji kwa maana ya consumer protection. Mheshimiwa Spika, kwenye zama hizi ambazo biashara zimetanuka, ambazo teknolojia imeongezeka, ambazo tunaingiza bidhaa nyingi nchini kama ambavyo tunatoa bidhaa nyingi, kuunganisha sheria za ushindani wa kibiashara na sheria za kumlinda mlaji, tunajiweka katika ufinyu wa kupanua mawanda ya kusimamia sheria hizi mbili. Na Mheshimiwa Spika, kwa taifa linalokwenda kwa kasi kimaendeleo kama Tanzania, mataifa mengi yanayofanana na sisi leo hii yameshatenganisha sheria hizi mbili ili kuweza kuimarisha namna ambavyo tunaweza kumlinda mlaji na namna ambavyo tunaweza kuzilinda biashara zetu ziweze kukua. Mheshimiwa Spika, utaona hata katika mabadiliko ya sheria hizi mbili tumejibana sana katika kuelezea namna gani tutaweza kumlinda mlaji. Tunajikuta wakati huo huo tume inayohusika au baraza inayohusika na fair competition kwa upande mmoja linataka kupromote biashara na kwa upande mwingine linashusha chini spirit ya biashara. Mheshimiwa Spika, nitatoa mfano mdogo. Kwa mfano, sheria hii ambayo tunaifanyia marekebisho leo inasema tunakwenda kushusha na kuimarisha mabaraza haya katika ngazi za kanda na mikoa kwa kuyaongezea watumishi na kuongezea vitendea kazi ili waweze kusimamia, waweze kukagua, waweze kufanya uchunguzi na waweze kutenda haki kwa wafanyabiashara. Lakini sheria hii hii kwa upande mwingine inamlazimisha mfanyabiashara ambaye anatoa huduma kwa mlaji aweze kufanya display, aweze kuonesha gharama ya bidhaa anayouza kwa wananchi bila kujali mfanyabiashara huyo ana mtaji wa kiasi gani. Na inakwenda mbali zaidi, sheria hii inakwenda kutoa adhabu ya jumla kwa mfanyabiashara atakayeshindwa kutoa kudisplay, kuonesha wazi gharama ya bidhaa zake. Inakwenda kutoa adhabu ya jumla bila kujali kuna mfanyabiashara ambaye ni mtu binafsi ana mtaji wa milioni 50 na kuna mfanyabiashara ana mtaji wa milioni 2 kama bodaboda, kuna mfanyabiashara ana mtaji wa 200,000 kama mama ntilie. Haijali, inatoa adhabu ya jumla kwamba ikitokea mfanyabiashara huyu ameshindwa kuonesha gharama ya bidhaa anazoziuza kwa maana kudisplay, kama ni muuza genge aoneshe machungwa haya yanauzwa 500, maembe yanauzwa 200, akishindwa kuweka hivyo vibao pale atatozwa adhabu isiyopungua shilingi 300,000 na isiyozidi shilingi milioni 1. Sasa Mheshimiwa Spika, unajiuliza spirit ya serikali ilikuwa ni kumfanya mfanyabiashara huyu aweze kuimarika na kukua kibiashara au kumrudisha chini kibiashara? Mheshimiwa Spika, ukiangalia kwenye sheria hii, mfanyabiashara huyo licha ya kuwekwa katika kundi ambalo hastahili, analazimishwa kufanya biashara kwenye mazingira ambayo serikali hii hii haijamtengenezea mazingira bora ya kufanya biashara. Tujiulize leo, hivi unavyosema machinga aweze kufanya display, aweke bei ya vitu vyake, yani anauza mikanda, tochi, sijui betri, aweke, atajitundika wapi hizo bei ili kusudi uweze kuziona? Atajibandika kwenye mwili wake anavyotembeza zile bidhaa zake, ataandikaje? Na anauza na mabeseni humo, chaja za simu.
Taarifa mwenyekiti. Taarifa.
Taarifa.
Asante mheshimiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimpe taarifa wakili msomi Mheshimiwa Salome kwamba serikali imezingatia adhabu hiyo ilikuwa 300,000 kwenye mswada wa awali, lakini kamati tulivyochakata ilishusha ikazingatia hao machinga ambao nawataja, ikashusha adhabu mpaka shilingi 10,000. Kwa hiyo kima cha chini kimezingatiwa, Mheshimiwa Naibu Spika.
Hoja sio hiyo. Machinga anatembea na variety 20 mkononi. Bei inazekaje? Mtu ana machungwa Tenga, kuna vitu watu wana negotiate. Unakwenda kwa machinga pale, vitu vile vinauzwa kwa kupoint. Nataka hiyo hiyo hiyo. Una negotiate pale. That's the issue. Tazameni hawa watu wa chini.
Huwa sipendi kuingilia ya mambo, lakini vitu vina nini? Nendeni kwenye machinga pale Kariakoo au nendeni machinga Ilala pale wanapouza vitu. Unanyanyua shati unalipointi hilo au hilo. That's how they sell things. Kwa mimi nafikiri kuna level ya scope ya biashara, lakini kuna vingine hii mama ntilie. Sasa leo gari 2000, maharage shilingi 2000, hajaweka. Jamani, hebu lifikirieni upya hili swala. Endelea Salome.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunisaidia na namuongezea tu dadangu Gekul. Kamati ilipendekeza adhabu angalau ianze 10,000 na isizidi 50,000. Lakini serikali inasema ni 10,000 mpaka milioni 1. Bado adhabu hii ni kubwa sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kusaidia kutuongoza kwenye hilo. Hili swala tusipotenganisha sheria hizi mbili za kusimamia wafanyabiashara na kusimamia mlaji, tutajiingiza kwenye mkanganyiko ambao tutashindwa kuwasimamia watu hao wawili. Mheshimiwa Spika, tulikuwa na changamoto kubwa. Japo kuwa katiba yetu ya nchi ibara ya 107 capital A inatoa inherent power kwa mahakama kuweza kusimamia masuala yote, ndo chombo cha mwisho kinachotoa haki. Japo kuwa sheria hii ilikuwa inakinzana na katiba kwa kiasi ambacho watu wengi, Mheshimiwa Spika, kesi zao zilikuwa zinaishia kwenye baraza hili ambalo mwisho wa siku wakionekana hawajatendewa haki, kama hajapata haki ya uwakilishi kwa maana ya wakili, haki yake inakuwa imepotea. Naipongeza serikali kwa kufungua mwanya huu. Kama mtu hajaridhishwa na maamuzi ya tribunal, anaweza kwenda kwenye mahakama kuu. Na Mheshimiwa Spika, tuone haja ya kutibu jeraha ambayo tumelitengeneza. Mheshimiwa Spika, niende moja kwa moja kwenye sheria namba, mabadiliko ya sheria mbalimbali namba 2 ya mwaka 2024. Katika ibara ya 16 capital A wanabadilisha kuitoa MSD chini ya sheria ya uwekezaji wa wadhamini na kuipeleka katika sheria ya uwekezaji kwa maana ya Tanzania Investment Act. Mheshimiwa Spika, wanasema wameipeleka kule kwa sababu wanataka MSD iweze kujiendesha yenyewe, iweze kufanya uwekezaji na kukuza mtaji wake. Mheshimiwa Spika, hapa hakuna ombwe ya kisheria. Hapa kuna ombwe la mtaji. Na ombwe kubwa la mtaji linasababishwa na serikali yenyewe. Mheshimiwa Spika, tusipotumbua jipu hapa tutakuwa tunaleta matamanio ambayo hayatekelezeki. Kwa mujibu wa ripoti ya CAG ya mwaka jana inasema MSD wanaidai serikali bilioni 315. Bilioni 315. Na serikali hii kwenye vituo vya huduma ya afya peke yake MSD inaidai serikali bilioni 135.7. Hivi kwenye mazingira haya, hata tukiitoa MSD kutoka kwenye sheria ambayo tunasema imepitwa na wakati, tukaipeleka kwenye sheria hii mpya, hii sheria ya Tanzania Investment Act, unadhani itasaidia MSD kusonga mbele? Mheshimiwa Spika, ipo sababu na ipo haja ya serikali kulipa madeni kwenye mashirika ya umma. Na tusipolipa madeni hatuwezi kuyasaidia mashirika haya kujiendesha kibiashara. Nimeona iko tamanio kubwa sana la kujaribu kumpa mkahazina wa serikali nguvu kubwa ya kusimamia mashirika, lakini kama serikali hailipi madeni tutakuwa tunazunguka pale pale, tunazunguka mbuyu, hatuwezi kutatua tatizo. Mheshimiwa Spika, ya mwisho ni ibara ya 18 ambayo inahusiana na afisa uhamiaji. Na ibara hii ilikuwa inamlazimisha afisa uhamiaji ambaye anamchukua maelezo mtuhumiwa kumchukua maelezo yale kwa maandishi, kuhakikisha anachukua video na picha za mnato. Lakini sasa hivi sheria imeletwa hapa mapendekezo. Wanasema katika kumchukua maelezo mtuhumiwa, afisa uhamiaji anaweza kufanya hivyo bila sio lazima atumie njia zote hizo tatu. Mheshimiwa Spika, tulitunga hapa sheria ya serikali mtandao. Tulikuja hapa tukajinasibu kwamba serikali yetu inakwenda kwa serikali mtandao. Kwa nini tunarudi nyuma? Kwa nini tunarudi nyuma kumruhusu afisa kwenye mazingira haya ambayo wahamiaji haramu everywhere ni tatizo? Kwenye mazingira ambayo sheria ya ushahidi inaruhusu mtu kuchukuliwa video na maandishi. Mheshimiwa Spika, serikali jitafakari na turudisha nyuma. Baada ya kusema hayo, naunga mkono hoja.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.